Ikiwa ni sehemu ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa tunaendelea kuhimiza uelewa na ushiriki wa biashara ya kaboni katika sekta na miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile miradi ya nishati, miradi ya miundombinu, miradi ya usafiri na usafirishaji, miradi ya utalii, miradi ya maji, miradi ya kilimo, miradi ya mifugo, miradi ya misitu na miradi mingine yote. Na mpaka leo hii ninayo furaha kuwajulisha ndugu zangu wadau wa mazingira, tumekwisha sajili miradi 63 katika kituo chetu cha kaboni pale Morogoro. Miradi yote hiyo inahitaji utaalamu wenu katika kutathmini athari za mabadiliko ya tabia nchi katika miradi hiyo na kuona namna bora ya kuzipunguza katika utekelezaji wa miradi hiyo, ili nasi tuamue namna bora ya kuisimamia na kuitekeleza. Kwani kama nchi tunahitaji tuwe na miradi mingi iliyokidhi vigezo na kusajiliwa katika biashara ya kaboni. Hivyo tunawahitaji sana ninyi wataalamu na washauri elekezi. Ninyi wataalamu washauri elekezi ni nguzo muhimu sana katika utekelezaji wa shughuli zetu, hivyo mfanye tathmini kwa ubora na ufanisi. Tafadhali fanyeni kazi zenu kwa weledi na ushirikiano mkubwa na serikali, wananchi na wawekezaji. Serikali na wawekezaji wanawategemea sana katika ushauri namna bora ya kutekeleza miradi bila kuleta athari kubwa kwenye mazingira. Hivyo tunaitambua tasnia yenu na tunaheshimu umoja huu kupitia chama hiki cha TEEA. Mwenyekiti na kamati yako, naomba muhakikishe chama kinakuwa imara zaidi kwa maslahi ya taifa letu hili. Ndugu zangu washauri elekezi wa mazingira, nitumie fursa hii kusisitiza sana wataalamu wanaosajiliwa na baraza waweze kujiunga na TEEA.